Nakumbuka ulieleza mambo ya ndoa,
Ehe.
basi ukamwombea huyu baba ili apate kula chakula, kwa sababu alikuwa hali chakula.
Alikuwa ni chakula. Nikasema ndoa kuna shida gani?
Ilikuwepo utatanishi wa watu wawili, ndoa ilikuwa haipatani vizuri, lakini naona wameshaelewana.
Ehe. Ehe. Wameshaelewana.
Na chakula baba anakula kila ambacho alikuwa hali anatumia.
Ehe. Ndio tangu nilivyoombea yale maji yakanywa siku ile.
Tangu ulivyoombea yale maji, anakula ugali, anakula mchele, anakula ndizi kwa jina la Yesu.
Ehe. Ehe. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo wewe umefurahi hujafurahi?
Nimefurahi.
Mariamu unakaa maiki hujui kushika. Mwangalia maiki mama, yaani waangalia huyo binti anateseka hapa. Jamani, hebu sogea mama hapa. Njoo baba. Hapa hapa. Usijali leo takupa hela ya nyama. Hapa kaa hivi. Sogea basi mama. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wamefunga ndoa
Hawajafungaga ndoa.
mpaka leo. Mlishafunga itakuwa wamefunga.
Nimefunga kwa mchungaji Amosi.
Alifunga kwa mchungaji Amos.
Ah, sawa sawa sawa. Basi jamani, hebu mshike basi mke wako mkono baba. Ibarikishe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hawa watu nafikiri waliletwa siku ya Jumanne. Baba alikuwa hali chakula, hata wale waliokuwa wamemuona mauti ilikuwa imeshakuja juu yake, na alikuwa anatetemeka sana kama mlimuona. Kwa hiyo wakati tunaomba, nikawa nimeshirikishwa kwamba shida iliyoko ndani yao hakuna upendo katika nini, yaani upendo wa mama kuja kwa baba. Kwa hiyo yale ambaye baba alikuwa anahitaji kuyapata katika moyo wake ilikuwa inakuwa ngumu. Kumbuka kuna usemi unasema ya kwamba mke wako ni nini? Ni mke wako. Wala mtoto hawezi kukujali kama mke wako. Mtoto naye anahitaji kwenda kuanza maisha yake. Kwa hiyo nikaombea maji hapa kama mnakumbuka, nikafungua mzee utumbo wake kama walivyosema sasa ya kwamba baba anakula vizuri, mauti imemwachia. Umesema anakula nini na nini? Anza namba moja, anakula nini? Alikuwa hawezi kula nini?
Alikuwa hawezi kula mchele, ndizi, ugali, yani vyakula vyote, hata mpaka ndizi alikuwa hawezi kula. Anakula kidogo anaacha, saa nyingine anakataa kabisa. Anashindia chai
Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
kuanzia asubuhi. Chai na mkate.
Lakini leo
Lakini sasa hivi anakula chakula sahani tele anamaliza.
mpe Bwana makofi ya shangwe. Hebu baba atuambie kidogo. Baba, shika mwanangu, mshikie. Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa
Unaitwa Gadiel.
Gadieli Timotheo.
Ili tatizo lilikupata kuanzia lini?
Tatizo nimelipata kwa muda mrefu na miaka kama miwili, kwa kweli nikiteseka kutokula chakula, lakini baada ya kuja hapa kwa kweli naona hali yangu ni nzuri mpaka sasa hivi, kwa sababu nimepata nguvu ya kula chakula na kula vizuri, na mama tunasikizana vizuri.
Kama miaka mingapi ukiteseka? Ndio. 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 Ndio.
Kweli
Sasa unaweza ukapiga busi kidogo ili tuamini. Lakini mke wako bado msichana, bado ana zile aibu za kisichana, yani manake ndivyo alivyo.
ndivyo ilivyo. Ndivyo nampenda, nilimpenda kwa kweli, nilimpenda
Na ulimpenda mwenyewe. Ulimpenda. Sawa kabisa.
mpaka sasa nampenda, nampenda.
Mpaka sasa unampenda. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Hebu mpe mwenzako mkono, mwambie hata sasa na mimi nakupenda. Safi kabisa. Mshangilie Bwana na vigelegele. Fungua mlango. Mshangilie tena Bwana kwa makofi yako. Hebu mpe mama maiki. Mama, tulikufungua juzi ukawa unatapika hapo.
Sasa hivi naona nafuu kabisa.
Ilikuwa shida ni nini? Basi huyu tumwache tu, bado ana aibu yeye kama kasichana. Tumwache tu eh. Yaani inapendeza kweli.
Eti niwaulize swali, inakuwaje watu wanakuja